Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kweli kweli katika relationship ya Eric Omondi na fiancé wa kwake Lynne Njihia, na hii ni baada ya huyu mwanadada kumdump pale, lakini Eric Omondi anaonekana kuwa unmoved by this news, ni kana kwamba hata zimpi stress ama kuleta impact yoyote katika maisha ya kwake. Na hii inawadia baada ya huyu mwanadada kwenda mbele kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo alienda kuweza kuannounce kwamba yeye na Eric Omondi hawapo pamoja, yani washatengana. And she said that her decision to end things with him was for her peace of mind and what was best for her and their daughter. Na Eric Omondi hajareact to her statements na anaonekana kuwa unbothered na ni kana kwamba hizi news zijaweza kumpiga kwa kishindo kikubwa, kwa sababu ameendelea na kuchapa kazi kweli kweli. Na hii ni baada ya kuacha one day ago Eric Omondi alienda mbele na kuachilia video ambayo ni very funny, ambapo ana pretend kuwa Adam na msaidizi wake ambaye wanaact na yeye pale ameact kama Eva, ambao wanafukuzwa pale katika Garden of Eden. Na Eric Omondi na huyu mwanadada played the Garden of Eden scene while wearing leaves like in old age. Na kile ambacho kimeweza kuwashangaza wengi ni jinsi ambavyo Eric Omondi hajakuwa affected na hizi news, kwa sababu kama ni mtu ambaye mmekuwa karibu sana, mmependana, lazima ikuwe na effect nayo. Na kuna wengine ambao wameenda mena kusema kwamba maybe Eric Omondi ameamua kuput time yake yote katika kazi yake, kwa sababu aweze kukwepa kukuwa na stress ama na depression pale. Kenyans expected that the 43-year-old to take a break or maybe respond to Lynn's statements, but he didn't do it. Eric jumped into what he knows best, comedy and making money. Some of his fans finally asked him whether he knew that the mother of his child had dumped him. Wacha tusikize jinsi ambavyo Wakenya waliweza kusema pale. Willy Paul Msafi alisema hivi, unapiga content sana bro, jana uliachwa ama huna habari bro? Atrudi Kitui naye anasema kumbe ulikuwa Eden ndo ukaachwa. Tumbili naye akasema bro, kumbe ulikuwa Eden. Kambua naye akasema itabidi wife wake aelewe kuishi na huyu si kupenda kwake. Day Sunday naye akasema timu wao ako busy kwa maadvert, hajui jana walifanya ile kitu. Ali Kapuka naye akasema why carry a suitcase if you are wearing trees only? What did you guys steal again from the Garden of Eden? Magi Mwajuma anasema unaambia Jaluo ameachwa, hiyo haiwezi muhata, wanakuanga na backup hapo, mtu ashapanda cheo. Na kuna huyu mwanadada pia anayefahamika kama Salome Chachi alienda mbele na kusema kwamba nasi wamekuwa wote Dubai, ama Lynn ameona wazuri huko, ameona kuishi na comedian ni bure kabisa. Na kuna huyu anaitwa ni Muhu Mudhami akasema bora pesa iko, atapata mwingine, kuachwa si issue. Na last kuna huyu anaitwa Kodhwa Nax Nyagema alisema I think Eric alipata kina Maimuna huko Dubai, ndio maana Lynn aliamua kujiondokea mapema. Anyway, hakuna jogoo iko na mwera moja na hakuna mwera inarukiwa na jogoo moja, wote ni wawachanishi. Guys, what's your comments about his story? Eti Eric Omondi amepiga kazi pale na ajui kana kwamba aliachwa hapo majuzi. Guys, if you are new to this channel, can you please subscribe pale na usahau kuweka notification bell, ndiposa ni kuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.